Waswahili na kuiteni huku majibu yamepatikana. Mwijaku na Harmonize wameweza kuwajibu wale ambao walikuwa wakiongea sana kuhusiana na ile private jet ambayo walioipanda juzi, ambayo watu wengi wakisema kwamba ni kibanda cha mkaa, wengine wakizungumza kwamba ile ni aviator wala si private jet na nini. Sasa leo wameweza kuwajibu wale wote, ikiwemo Baba Levo alizungumza akisema aviator, lakini pia watu wengine huko mitandaoni wakisema bwana kile kibanda cha vitunguu, wengine wakisema kibajaji, wengine wakisema kile kibanda cha, yani mambo yalikuwa ni mengi huko mitandaoni. Sasa jamani, leo live bila chenga wametuonesha ndege kubwa ambayo wameikodi kuelekea Mwanza siku ya kesho. Sasa kabla sijafika mbali kumaliza udambu, tumsikilize Mwijaku anachokiongea, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai mimi na ninyi kuhusiana na mtanange huu kati ya Diamond Platnumz na Harmonize.
Wanaungana, mtaungana Wasingeli, mtaungana wa kuimba ngonjera, alafu sisi tunafanya vile mnavyotaka nyinyi. Huyo hapa. Njoo mdogo wangu. How are you? You good, eh? Umeona? Ukija kwenye private jet unapokewa. What's popping? What's popping? What's popping? Endeleeni kuongea. Semeni tuwalete na helikopta, msafara ndege tatu, magari matatu. Ala!
Waswahili bila shaka mmesikia hizo tambo za Mwijaku akitamba kweli kweli, kwamba next time tutegemee kuona helicopter pengine, lakini pia vile vile na magari labda yataongezeka ama nini katika msafara huo ambao utakuwa ni wa Harmonize na nini. Sasa bwana, hapa tulipofikia saa hii matambo haya yanaendelea huko mitandaoni kuhusiana na swala zima la private jet. Ewe Mswahili, hili unalichukuliaje hasa? Mimi kiupande wangu nikitazama naona kama ni maendeleo, kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa tukiviona huko nchi za wenzetu walioendelea, kwamba private jet kwenda kwenye show, msanii anakuwa na private jet na nini, na wala sio kikawaida wala ndege ya changanyikeni. Kwa hiyo mimi sitazami kama battle ya Diamond na Harmonize. Mimi naangalia kama hatua ambazo wasanii wetu wameweza kuzitengeneza mpaka saa hii. Na pia vile vile the way ambavyo wanavyoshindana inatengeneza chachu hasa kwa wasanii wengine ambao wanakuja kuona kwamba ili ufike katika ukubwa ambao watu watakutazama katika ukubwa, lazima ufike katika hapo, katika hizo stage ambazo wanaonesha hawa wakubwa. Kwa hiyo hili jambo ni zuri sana kutia chachu kwenye maendeleo ya mziki ya wasanii ambao wanakuja. Bila shaka kina Harmonize, I mean kina Marioo, lakini kina Jay Melody na wengine ambao wanakuja wanaona kwamba ili ufikie kwenye level ya ukubwa lazima ufikie kwenye level gani. Mimi ndo Mswahili na nimekuletea hilo tu jamani kwa jioni ya leo. Tambo zinavyozidi huko mtandaoni kukua kuhusiana na swala zima la Aviator na private jet. Wenzetu Harmonize na Mwijaku wameweza kujibu hilo jambo ambalo tulikuwa tukizungumza. Until next time, ili uendelee kuwa kwanza usisahau kusubscribe.